Maboko, huna wasiwasi, mambo yanakwenda.
Yeah. Sina tabu. Nashukuru Mungu.
Naona una hii sio tichi.
Tichi ipo nyumbani.
Ah, tichi umeacha nyumbani? Sasa kwa nini wewe unakuja huku simu yako ya tichi unaiacha nyumbani?
Ilikuwa haina chaji.
Ah, kwa umeacha nachajiwa. Maboko hiyo. Wacha bwana, Maboko una baya.
Sina baya, sina mbambamba.
Una mabamba, umependeza shoga yangu. Yaani umependeza kweli. Asha Murike Maboko amependeza vibaya mno. Na hii ni kawaida ya Maboko.
Na bwanga langu, nimependeza na bwanga langu.
Na bwanga wako eh? Ndio nikakwambia utoke hivi. Kakudesignia nani?
Nimevaa mwenyewe, si unajua siku hizi mimi mtu wa heshima, lazima nivae kiheshima heshima.
Mbona siku hizi Maboko? Umesema siku hizi umebadilika? Toka zamani nilikuwa naona unatupia, lakini sasa hivi umebadilika kidogo.
Nimekuwa mtu wa heshima sasa hivi. Yeah.
Yale mambo mengine umeacha kwa hiyo.
Sina shida kabisa. Naangalia pila tu, pila biliani naangalia.
Sasa hivi starehe yako pira tu.
Pila biliani, pila sausage.
Hunywi juisi wala nini?
Nakunywa juisi tu. Yeah.
Sasa hivi juisi tu, juisi yenyewe.
Jaza humu juisi yangu.
Ah, ukijaza na kikopo chako cha Simba mwenyewe.
Sina tabu, sina mbambamba yani kabisa.
Aka, yuko vizuri. Jamani mueleweni Maboko anaposema. Sasa hivi yuko vizuri, anakunywa juisi. Kwa kikopo hiki mwenyewe anaweka juisi, mambo yake yako vizuri. Katika dimba la Benjamin Mkapa mnakutana na Tanzania Prisons ambao wamewekewa milioni 30.
Oh.
Yaani Tanzania Prisons wamewekewa milioni 30 na Silent Ocean Simba wa Bahari.
Ili wafanyeje watufunge?
Wakimfunga Simba wanapewa milioni 30, wakitoa sare milioni 10.
Milioni 30 hawachukui hiyo. Hatuwaache hata kidogo. Yaani watufunge wakachukua milioni 30. Abatio hawapati, waulize wenzao.
Kwa nini?
Tunawachapa leo.
Kwa unaambia kina Sukile ile milioni 30 leo wameikosa.
Hiyo hawaipati, labda tambulia 10 hiyo, lakini 30 si hawaipati kabisa.
Kwa kwenye 10 hapo Maboko naona kama wanaweza kaipata, kwa maana nani mkatoka sare.
Wanaweza wakaipata lakini 30 na saa nyingine wanaweza wasiipate kabisa, maana tunataka tuwatandike hao maafande hadi waseme hiki nini.
Mnataka mwatandike sana au kidogo?
Yaani tunawapa kama 4 zinawatosha.
4 bila.
Yeah.
Una taarifa za Boko lakini?
Nazo.
Maendeleo ya Boko yakoje? Hebu tupe taarifa. Huyu ndo Maboko. Ina maana akizungumza kitu kuhusu John Raphael Bocco kapteni, basi mumsikilize. Maboko, tupe taarifa za Boko.
Taarifa za mwanangu nashukuru, si unaona anatupia tupia. Walimbania sasa hivi wamemwachia. Mwanangu anajitahidi anatupia mpaka sasa hivi ana magoli 6.
Acha bwana.
Bado yupo sana tunaye.
Bado yupo sana Msimbazi.
Maana watu walitaka kumbania sana hivi, dirisha dogo aachwe aachwe. Lakini baba naye sasa hivi anaupiga mwingi. Yaani mimi kwanza namfurahia sana na nampa hongera mwanangu kwa kuupiga mwingi. Naomba Mungu amjalie aendelee hivyo hivyo kwa kuupiga mwingi, kila akiingia atoke na magoli.
Sasa leo umesema kama manne hivi. Kwenye hao manne Boko na mangapi?
Ana moja.
Leo hapa. Ana moja lake safi kabisa.
Kama kawaida.
Lakini Maboko, nini ambacho unasema kwamba leo Simba anamfunga Tanzania Prisons magoli si chini ya 4 hapa kati Tanzania Prisons nao wanasema kwamba leo wanamfunga Simba?
Wao wanaongea tu, si wanaongea kwa kujikaza tu. Ila si tuna uhakika. Yeah.
Na uhakika mapema mnamaliza mchezo.
Kabisa.
Haya, Boko lake moja, matatu kwa nani?
Matatu huko jenerali kwa sababu kaumia sasa, naye ningempa lake moja.
Lakini kaumia.
Lakini waliobaki nao wanaweza wakafuatilia wakaongoza vile vile. Kwa majina na wahifadhi.
Hutaki kuwataja.
Asiwataji, ila wakifunga nitawajua loni kwangu.
Maboko sogea bwana, usiondoke. Meneja habari na mawasiliano. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali tulizungumza naye akasema kwamba mchezo huu wa leo wa tarehe 30 mwezi wa 12, akasema hii ni funga mwaka na Simba Sports Club, ni mchezo wa mwisho katika mwaka 2022. Tanzania Prisons ndio ambao wanakwenda kufunga nao mwaka. Leo tumeambiwa hapa kutakuwa kuna mtanange wa aina yake. Kwa namna ambavyo Maboko unaona, unatamani mchezo uwe wa aina gani?
Yaani nataka vibe iwe kali, iwe ya kufunga mwaka, kufunga mwaka kweli. Yaani mpira leo nakwambia utanoga, ni wa kufunga mwaka kwa mechi hii ya kumalizia mwaka. Yaani naona itakuwa mororo baridi sana. Yaani mimi naomba iwe hivyo, mimi mwenyewe nitafurahi kishenzi yani.
Sasa ili iwe mechi ya kufungia mwaka kama hivyo ulivyosema mororo baridi yani. Unatamani kuona kikosi cha namna gani?
Mimi kikosi natamani nikione chochote kitakachopangwa, najua kwa sababu watu watakaopangwa katika kikosi nitakaowaona mimi kwamba wanajiweza nitawapa eko, kwa sababu kikosi kitakuwa kizuri. Naomba tu Mgunda apange kile kikosi cha moto, yani cha kufungia mwaka, asiweke kikosi cha kizembezembe, anzishe kikosi kile cha nguvu. Yani tunataka tutoke na mwaka huu wa 22 tuumalize na kumpachika mtu, ikiwezekana hata 6, hayo manne mimi nimewaonea imani tu.
Sasa hicho kikosi ambacho umesema cha nguvu, sasa kikosi ambacho kile mkikiona mtakuwa mna wasiwasi nacho. Kama kipi Maboko natamani kukiona? Yaani kitaje hicho ambacho wewe unatamani kukiona?
Cha kwetu sisi, cha wachezaji.
Ndio.
Wachezaji wapo hao, na ndio maana nikakwambiaje watakavyopangwa mimi ndio nitakavyowaona, nitafurahi na nitatoa eko kwa Mgunda.
Lakini natamani nani asikosekane? Nani na nani asikosekane kwenye kikosi?
Yaani mimi nilipenda Afili asikosekane, lakini ndio hivyo kwa sababu mgonjwa, waliobakia wote natamani wawepo tu. Yeah.
Maboko kamaliza shughuli. Wape salamu Tanzania Prisons na milioni 30 yao.
Nawapa salamu kwamba hiyo milioni 30 wameula kwa chuya. Yaani wajitahidi wapate japo milioni 10, lakini kwa 30 hawachukui.
Maboko amemaliza shughuli kuelekea mtanange wa ligi kuu ya NBC, mtanange wa kufungia mwaka kwa Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:15 za jioni. Kama ambavyo umeweza kumsikia Maboko anakuambia amna amna kama nne hivi Simba Sports Club waweze kumfunga Tanzania Prisons ambaye ameahidiwa milioni 30 endapo atamfunga Simba Sports Club. Tanzania Prisons huyo ameahidiwa milioni 30 na mdhamini wake Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia kama asipofanikiwa kumfunga Simba, basi akitoa sare ana milioni 10. Kazi kwao Tanzania Prisons katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikukumbushe tu katika huu mtanange, Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hapo tayari tunafahamu wameshacheza michezo 18, wameshinda michezo 12, wametoa sare michezo mitano huku wakipoteza mchezo mmoja wakiwa nafasi ya pili na alama ni 41. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons ambao wao ndio wageni wa mchezo huu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 11, wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo 6, lakini wakipoteza michezo 7, alama ni 21. Ukiangalia tofauti hapo, Simba 41, Tanzania Prisons 21, tofauti ni 20. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club wanataka wazipate zile alama tatu kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia katika upande wa Tanzania Prisons kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na ikiwezekana wapate zile milioni 30 ama milioni 10. Kaka, mbona umekimbia? Sogea kwa hapa.
Mimi Yanga bwana, mimi Yanga yani hapa mimi
Sasa sisi tunazungumza michezo. Sisi kazi yetu kuzungumza michezo.
nimekuja kwa ajili ya milioni 30.
Mimi nakushikia, sitaki kupata shida. Umekuja kwa ajili milioni.
Kwa ajili ya milioni 30 kuiona ikienda kwa prison.
Wewe unaamini kwamba Tanzania Prisons wanaweza kupata milioni 30 dhidi ya Simba leo?
Naamini kabisa Simba hamna mtu wa kumzuia prison pale.
Kwa nini?
Kwa sababu wachezaji wao wote wamechoka. Wachezaji wao wote wamezeeka wote.
Wachezaji wa Simba wamezeeka.
Wote wamezeeka yani.
Akali tumeambiwa Saido Ntibazonkiza, yani mbichi Saido tumeambiwa.
Hivi imagine Saido anaweza kamweka Chama benchi. Chama maana namba 10, Saido namba 10, Sako namba 10. Ina maana namba 10 Saido anaweza kamweka Chama benchi.
Wewe na makumi yako bora pale hivi.
Mimi kama mimi ninavyoona Chama anafaa kwa namba 10.
Kwenda kuniambia kwamba Saido kule hawezi kucheza.
Saido yani amenunuliwa kwa masindikizo ya watu tu. Yaani kama hawana akili. Yaani kama watu ambao hawajielewa, chukue chukua na okota okota.
Hapana bwana, anaupiga mwingi Saido.
Anapiga mwingi kuliko Chama. Si Chama anasema bora.
Hapo wanasema kwamba kule Afrika kumbe ndio kulikuwa kunamfanya kama anaonekana kama kazeeka eti.
Lakini Chama naye ndio amezeeka.
Baada ya kufika pale yani ndio anaonekana kijana mbichi.
Kwa hiyo ameonekana kijana mbichi kuliko Chama. Nakuuliza wewe, kuliko Chama.
Mimi si nimemsikia. Mimi nanukuu ujue.
Kwa hiyo leo Chama atakaa benchi.
Meneja habari huyo.
Kwa hiyo leo Chama atakaa benchi, Saido aanze.
Mimi sijui. Mgunda huyo.
Unasema mzuri.
Mgunda ndo atafanya kazi yake.
Mgunda hamna kocha mle. Hamna kocha.
Acha bwana. Guardiola mnene.
Angekuwa kocha asingemsajili Saido wakati ana namba 10 wachezaji na watatu, ana Saido, ana Sako, ana Chama wote.
Sasa kuna kupokezana. Sasa utategemeaje mchezaji mmoja lakini?
Kupokezana. Haya ngoje. Kama kupokezana leo anamsifia nini? Kama kupokezana angemwacha leo Chama aanze, baadaye amuingize yeye kama sababu, lakini aseme leo anaanza hata mwanzashaje akae benchi kuliko Chama.
Yaani walivyomchukua wao wameona kwamba kule Yanga alikuwa anaupiga mwingi, sawa
Kule Yanga. Alipotoka Yanga akaenda wapi?
Geita nako kaupiga mwingi sana.
Kule Geita alipiga mwingi.
Sana.
Geita amepiga mwingi. Amecheza mechi ngapi?
Kaupiga mwingi bwana. Maana wewe hujui, wewe unafuatilia michezo.
Ndio amecheza mechi ngapi Geita?
Wewe unajua kaondoka na assist ngapi na magoli mangapi?
Geita assist 6, lakini yani ngoja nikwambie ulo kweli. Kwa Simba sio kuchukua mchezaji kama yule. Tena mchezaji wa kigeni, nataka achukue mchezaji wa kueleweka. Wachezaji wako wazuri tu kuliko Saido. Saido kweli amepiga. Yule ni mtu mzima, mwanzo ashazeeka. Si kwenda klabu kama Simba. Ulo kweli, Simba amechemsha pale.
Wewe unataka Simba amshushe nani pale?
Wangemshusha hata Miquissone kama angeweza yani. Ulo kweli, Miquissone wangemchukua, lakini wamechelewa.
Kwa Miquissone akitua pale angeweza kuwasumbua wana Yanga.
Angewasumbua, angetusumbua yana Yanga, lakini kwa sasa hivi sisi tumeingia tumetokezea kwa Miquissone, tumemweka pembeni. Juzi tulikuwa tumtangaze na Azam, lakini tukaona watazimia wengi. Wacha twende Zanzibar, tukirudi tutamtangaza.
Kwa hiyo Miquissone kwamba ametoa Jangwani.
Yuko mbona Jangwani muda mrefu, wewe hujui?
Mbona tumeambiwa kwamba Konde Boy pekee ambaye anaweza akatoa hapa ni yule aliyebeba msalaba ama Konde Boy yao yao.
Yupo. Konde Boy juzi tulikuwa naye VIP pale, tukaona tumtangaza tukakataa. Tukaona tukiwatangaza wengi watazimia. Mechi yenyewe ile tu walizimia wengi. Tuko nao Temeke hospitali mpaka leo wako pale. Mimi niko Temeke pale. Wako walizimia. Wacheze tena sio wa Simba wala sio Azam, ni wa Simba wamezimia. Mechi sio yao. Wamezimia kwa nini? Sasa tungewatangazia na Konde Boy, si wangechanganyikiwa, wangevurugana, uchaguzi usingefanyika.
Kwa nini?
Nakwambia. Sasa leo tutamtangaza usiku wa saa 6. Dirisha linafungwa leo jioni yake tunamtangaza.
Mnamtangaza Louis Mixon.
Sasa yuko kule Kigamboni na kesho anaenda Zanzibar kutembea lakini achezi.
Wanasema eti mnajifariji.
Tunajifariji wakati hela tunao. Sisi mtoto amerukaruka kambwa nini? Yanga kupa milioni ngapi? Milioni 4. Milioni 6 iliyobakia utakuja chukua msoga ukacheze mpira.
Nani kaambiwa hivyo?
Feisal
Kama Fei anarudi hapa au yupo tayari?
arudi mara ngapi? Feisal yuko, tumempa likizo aende Zanzibar akatembee kwao. Mechi tukirudi tarehe 21, 31 tutakutana na EF Taifa hapa, atakuwa ndani.
Kwa Fei yupo bwana, mmesikia?
Fei yupo bana, Fei yupo. Mimi ndo nasema Fei yupo na mshahara tumemwongezea milioni 10.
Waambie wanaosema kwamba Fei hayupo na harudi. Hebu waambie vizuri.
Kwa hiyo tutamlipa milioni 10, milioni 4 napewa na Yanga, milioni 6 nalipwa Msoga huko na baba wa taifa. Ndio hiyo.
Shughuli imeisha.
Imeishia hapo. Na kama kuna mengine wanayo waseme, lakini sio ya Fei. Fei achane nayo kabisa. Tumempigia kabisa Yusuf, kamwambia achana huyo mtoto. Kama anataka kumharibia maisha, atoe kucheza shirikisho akacheze Mapinduzi kweli kabisa. Hata wewe mwenyewe una akili kweli. Fei, utaharibu mechi yako. Tukamwambia utaharibu maisha yako, utoke shirikisho ukacheze Mapinduzi. Kombe la Mapinduzi milioni 10. Mshahara wako yani ukagombanie. Mshahara wako kugombania na watu 30, si mechi timu 9 zimeenda kule. Tukamwambia haiwezekani. Kwa hiyo Fei yuko Jangwani, anabisha abisha, lakini Fei yuko Jangwani. Mimi ndio nishasema.
Sawa, na kwa hiyo umekuja kumwangalia mtani hapa.
Yaani hapa nimekuja kuangalia kampuni yangu.
Anapokuja kuupiga mwingi Simba na upiga mwingi hapa.
Nimekuja kuangalia kampuni yangu inampa zawadi mpinzani wa watani akiwa anashinda. Unashinda 1-0 na mechi imeisha.
Kampuni yako ipi tena?
Kwani hujui yeye? Kwani hujui mimi?
Wako Silent Ocean.
Sasa hujui.
Simba wa Bahari.
Hujui bwana Simba Bahari. Na leo anakutana mtani, mtani mwenyewe amejichokea. Hoi, Kagera kule, hoi. Hakuja juzi hapa. Yaani haki ya Mungu leo naone huruma. Na hii mechi tukienda Zanzibar, naona yani wengine wataenda, watanitimukana leo haki ya Mungu na kwa tutatoka hapa utanitafuta tena.
Kuna wataka kukimbia.
Mechi imeisha, mechi imeisha. Mimi nakwambia ndugu yangu anakufa 1-0.
1-0.
Yaani utake usitake 1-0 anakufa hapo leo.
Bwana mfungaji nani wanaenda kuwaua Simba leo? Niambie nani anaenda kuwamaliza wewe?
Mbona wenyewe wale wale ulize wanajua.
Nimuulize.
Amenambia leo aendi, ameona mechi tushamaliza. Sisi haingii uwanjani.
Kasema ingie uwanjani. Kaka uingie kweli uwanjani leo? Bala. Kaniambia tu umemwambia leo wewe uingie uwanjani kwa sababu mnajua mnaenda kupoteza na Prisons.
Kwanza dadangu mimi Yanga. Maana nikwambie kabisa mimi Yanga.
Yanga lakini sasa amevaa tozi nguo
Hicho ulichovaa.
Sasa si biashara hata dada.
hizi. Sio jezi hizi nguo, mwambie nimeosha nguo.
Biashara dada.
Ah, hii biashara tu.
Hii biashara. Sio mimi Yanga.
Lakini wewe Yanga. Lakini Simba leo anaenda kuupiga mwingi hapa. Ila umependeza hii Simba chama langu.
Watajua wenyewe.
Yaani hivyo, yaani ulivyovaa tu afu Bwana kuniambiaje kuhusiana na Simba na Prison hapo ndani?
Mimi ni Yanga. Hilo mimi sielewi. Watajua wenyewe.
Huna taarifa zao.
Sina taarifa zao.
Wala sio shida zako.
Wala sio shida zangu.
Dada, ukivaa gauni la
Unaitwa nani?
Hamisi.
mkeo lazima upendeze. Wewe amevaa gauni la mke wake.
Haya bana, yote kwa yote ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons saa 12:15 za jioni. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tayari tupo katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea hapa kabla, lakini pia baada ya mtanange huo. Je, ni Simba Sports Club atafanikiwa kuondoka na zile alama tatu ama ni Tanzania Prisons atafanikiwa kuondoka na alama tatu ili aondoke na milioni 30 zake, ama watagawana alama moja, Prison aondoke na milioni 10, ama itakuwaje? Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako kila siku, lakini pia kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo. Ukitaka kwenda maeneo hayo ambayo nimeyataja, basi usisite kuwapigia na watakupa maelekezo ya nini ambacho unatakiwa kufanya. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe
Unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!